Joseph Mbilinyi ama Sugu ameibuka na kuzungumza kuhusiana na nyomi la watu mkoa wa Mbeya wakati Tundu Antipas Lissu alipokuja kuzindua kampeni zake mwaka 2020. Hii ni mara baada ya mgombea wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Chama cha Mapinduzi, ambapo aliweka picha hizi hapa, mapokezi ambayo ameyapata mkoani Mbeya mjini pale, na kushukuru Watanzania vile ambavyo amejitokeza, ambapo aliweka hizo picha kupitia ukurasa wake wa Instagram na akasema, asanteni sana Mbeya mjini kwa upendo, mapokezi makubwa na mkutano mzuri. Tunatiki mwezi Oktoba, kisha tuendelee kuifanya kazi tukitanguliza utu, ustawi, umoja, utulivu na amani ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na kama ambavyo unaona hizo ni picha ambazo aliziweka hapo, aliziposti hapo. Sasa Sugu amekuja na yeye ameweka hizi hapa picha kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, na akaandika ujumbe huu: msivimbe sana wakati mko peke yenu ma CCM. Hebu cheki, huu ndio mtiti wa Chadema wa Lissu alipokuja Mbeya kwenye kampeni yake ya urais 2020. Akaweka noti hapo, na hawa ni wananchi halisi, hakuna aliyebebwa kwa lori wala guta hapo. No reforms, no election, free Lissu. Kama ambavyo unaona hapo uzinduzi kanda ya Nyasa, ambapo Tundu Lissu yeye alifika hapo Mbeya mjini. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo Joseph Mbilinyi ama Sugu anawaambia kwamba msivimbe sana wakati mko peke yenu. Na akawekea picha hapa za Tundu Lissu. Umeelewa vizuri, ni kama amejibu kile ambacho kimewekwa na mgombea urais wa CCM Samia Suluhu Hassan. Hivyo inavyosema. Huyu anasema Lissu hajawahi jaza watu kiasi hicho. Okay, sawa. Huyu anasema ingekuwa ni CCM ungeona kila aliyopo hapo kavaa t-shirt ya CCM. Maana yake ni nini? Kabla hujapakiwa kwenye lori unakabidhiwa t-shirt na 5,000. Huyu anasema mwaka huu ingekuwa kimbembe. Huyu anasema Taita huna haja ya kuwajibu, waache wajichekeshe wenyewe. Huyu anasema wanasikia sasa. Okay, huyu anasema solidarity. Huyu anasema hapo chama hakijasafirisha watu. Okay, kwa hiyo ndo hivyo, ni kama Sugu amejibu naye kwa picha hizi na kuandika hebu cheki huo mtiti wa Chadema wa Lissu alipokuja Mbeya kwenye kampeni yake ya urais 2020. So wewe mtazamo wako ni nini kuhusiana na kampeni ambazo zinaendelea sasa hivi, kila mmoja kwa upande wake akizungumza na kuvutia kwake. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo. Kupitia posti ya Rais Samia, huyu anasema Tanzania ya amani, kiongozi mahiri, Mungu akulinde. Huyu anasema mama, kweli nimefurahi sana, mmechangamsha mji, napenda sana mji umechangamka sana, ila nilikupungia mkono hukuniona, watu wakanicheka. Okay, amezungumza hivyo. Huyu anasema kiongozi wetu Samia, tunaomba uzungumze na DAWASA, kwani wanasema maji masaa 15 na mpaka sasa hivi hakuna maji. Wana mpango gani na wananchi? Maana sasa tumechoka kwa kweli na uongo uongo, maji ni wai jamani. Okay, sawa. Huyu anasema mama yangu mimi tunatiki Oktoba. Huyu anasema karibu tena Mbeya mwenyekiti wetu, Oktoba 29 tutakupa kura za heshima. Anasema hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan, tupo pamoja na Oktoba tunatiki. Huyu anasema mitano tena. Okay, huyu anasema Oktoba tunatiki. Okay. Kwa hiyo ndo hivyo. Huyu anasema mama mitano tena. Kila mmoja amezungumza kwa upande wake, wewe tuambie mtazamo wako ni nini kuhusiana na kampeni ambazo zinaendelea sasa hivi. Ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.